Uziwa viwanja. Tena mpimaji anauza kiwanja katika eneo hili.
Tobi, ulipata wapi instructions za kupima eneo la serikali?
Kumpigia Tobi huyu akaniambia amepewa kiwanja na Kayoka. Kayoka eneo lile hakuwa na kiwanja, hakuwa na ardhi, ardhi yake iko kule mbele ya Kama FM.
Ulipata wapi instructions za kupima eneo la serikali?
Mkuu, nilielekezwa na mkuu wa mkoa,
Kwa maandishi.
yalikuwepo maandishi ambayo ilikuwa ni tume kipindi kile, wakati
Mkuu wa mkoa anakuelekeza wewe, anamwelekeza mkurugenzi.
alikuwa anamwelekeza mkurugenzi, nilitumwa na mkurugenzi ambazo kipindi hicho, ngoja nikatafute mkuu,
Kwa hiyo wewe ulitumwa na mkurugenzi. Na kuna maandishi nitakwenda kuyaona. Anauliza naweza kuyaona hizo instructions za survey.
kwa sababu kipindi kile alikuwepo bosi wangu ambaye alikuwa ni Msangi, labda niwasiliane naye.
Mimi nauliza wewe ndio uliokuja site.
Ndio mkuu,
Wewe ni mpima, unapokwenda kupima unatakiwa upate nini?
survey instruction,
Sasa hizo survey instructions zilizokuleta huku unazo?
naomba nikaziangalie mkuu sasa hizi.
Mheshimiwa Waziri, huyu ni field officer. Aliyekuwa in charge ni huyo Msanga.
Alikuwepo.
Hata field officer kwa utaratibu huyo hawezi kutumwa kama kondoo. Kunakuwa na field instructions za kwenda kufanya survey. Si ndio mmeagizwa hivyo?
Ndio mkuu.
Wewe unaweza kutuma tukapime.
Nadhani mkuu alikuwa nazo. Mimi kipindi hicho nilikuwa mgeni ndo nimefika Kahama.
Lakini masharti ya kazi yanakutuma hivyo kapime.
Hapana mkuu.
Si unaandikiwa?
Ndio.
Sasa maandishi ulioandikiwa wewe kupewa. Hakuna mpima anayekwenda site bila kupata instructions. Wewe kiwanja chako kwa nini uliuza?
Mkuu, mimi kiwanja changu ni pale ambapo ananituhumu kwenye lile jengo.
Ile jengo la gorofa ndio la kwako?
Ambapo anasema mimi ni 592 kwa mujibu wa mkataba. Ndio iko pale.
Sio hicho kwenye kona.
Sio hicho hapo mkuu.
Hapa Mheshimiwa Waziri, tukusaidie sisi ambao tulikuwa tunashuhudia kuona kwa macho. Na mwanzo wa zoezi unavyofanyika mpaka mwisho. Sawa. Kiwanja alichouza Tobias bila kuficha, bila nini. Kiwanja alichouza Tobias ni kile pale. Na nani yake hii hapa.
Mkataba 592.
Sisi wakazi wa hapa na eneo hili tumezaliwa mwanzo mpaka mwisho tunalielewa.
Hebu ngoja nione kiwanja alichouza Tobias.
Fiche nini?
Ngoja kwanza.
Kama sisi tumekufa ni
Huyu Tobias Mpima aliuza kiwanja, muuzaji wa miliki halali ya kiwanja namba 590
kiwanja ni kile pale.
Naomba tuone ramani.
block on. Ule Mpima yuko wapi? Ramani iko wapi? Kiwanja namba 590 kiko wapi? Block N medium density.
Kile kule.
Kile ni namba ngapi wanachosema?
Kile lilibaki shamba ambalo alimiliki mzee Hamisi Majidi, ndio liko chini yake.
Pana nguzo wamepisha, wameshapema na nguzo wameweka pale
Labda tungemtafuta mzee Hamisi
Pale
imepima.
Majidi.
kiko wapi? Hicho kiwanja cha maji kiko wapi? Hebu
Kiko
Kiko pale.
onyesha hapo.
nje, kipo hapa nje, ambapo ni nje ya mchoro.
Kwa hiyo hiki kiwanja alichonunua huyu ni 590.
90 akipo hapa.
Sasa kwa mujibu wa mchoro ni hiki na hili ni jengo.
Ndio mkuu. Ndio pale.
Hiki wewe uliuziwa hiki na wewe katika orodha ya mkuu wa mkoa ulikuwemo.
Niliuziwa mkuu na mzee Kayoka.
Na nani? Kayoka huyu anapatikana kwenye orodha ya wakuu ya mkuu wa mkoa kwamba wapewe kiwanja.
Ndio mkuu, yupo.
Yupo. Yupo.
Ndio.
Kwa hiyo alikuuzia wewe kihalali na wewe ukauza.
Ndio. Na mimi nikaja ndo nikauza, nikapeleka mkataba kwa mwenyekiti kwamba ni haki yangu ninauza. Baada ya kupeleka ndo hizo dokumenti zikaanza kutoka. Na ndio maanza Rususu akaanza kunitembelea kwenye tume, wakanisafisha kwamba sio hapo, lakini imekuwa ikiendelea mkuu wangu.
Hey, kwa sababu wewe afisa ardhi unajihusishaje katika viwanja kama vyenye mgogoro?
Hapana, nilinunua kwa haki na mikataba ipo. Sasa imekuwa ikiniumiza na ninapotajwa naumia.
Viwanja vyenye controversy kama hivi unanunuaje na wewe?
Twende nikakuonyesha kile kiwanja changu walichouza na Tobias.
Kiko wapi?
Sikiko huku.
Ah, hicho sio namba yake.
Alafu zile bikoni nani aliweka zile bikoni?
590.
Sasa nani aliweka? Ni bwana ardhi ndio walioweka bikoni zile. Mimi sina uwezo wa kuweka bikoni. Wao ndio walioweka.
Kiwanja gani sasa?
Sikike pale.
Na pale sio kwa mzee Hamisi, ni kwa mzee Lususu pale.
Hapo ndio kwangu mimi.
Sio kwa mzee Hamisi.
Sasa huyu anasema Majidi wapi? Ni mimi kwangu pale.
Sasa hicho kiwanja unasema wewe ni cha nani?
Iko kwa mzee Kayo hapo, iko hichi hapo mkuu.
Ah, hicho hapo eh.
Kiko kwa mzee Hamisi Majidi.
Mbona anasema ni cha huyu mzee?
Na ni mwenyekiti ndio huyu hapa ndio mwenyekiti.
Labda tungemuita mzee Hamisi Majidi, mimi sijahusika nacho mkuu.
Nataka tu nikupe picha. Mimi nimeona nikae kidogo kimya.
Mea.
Kwa mara ya kwanza nimkumbushe mzee alikuja na Mohab, mwandishi wa habari yuko hapa. Unafahamu mlikuja mkilalamika kwamba mzee alikuwa na mgogoro. Na wakati alikuwa na mtumwa Njewere. Unakumbuka? Tukaja kwenye eneo hili. Leo tuna nani? Tuna Tobias. Tufike mahala Mheshimiwa Waziri, kuna mambo mengine ya kuchukua kuyafanyia kazi tuone ukweli. Mimi nishawahi kuletwa hapa na huyu mzee pamoja na nani? Mimi nimeona nisikilize basi.
Na hukuonyesha.
Mtuhumiwa katika jambo hili kwa mara ya kwanza alikuwa ni Njewele ambaye leo kahamia Dodoma. Kuanzia jana Tobias.
Lakini alikuwa anazungumza maeneo haya ni Enjewele. Yaani mimi hata nashindwa kuelewa ukweli ni upi, na ndio maana tuliona kwanza tusikilize kwanza na upate picha ya hapa.
Lakini sasa
Sasa mwenyekiti wangu yuko hapa.
Kwa hiyo mimi rai yangu mimi.
kama mchoro wangu, kama mchoro huu kiwanja kilichouzwa,
Waziri Enjewele alikuwa na kiwanja hapo, alimwaga mawe hapa.
Mimi rai yangu Mheshimiwa Waziri.
Hapo. Hata nywele kiwanja hiki hapo.
Enjewele ana kiwanja hapo kwenye eneo letu, alimwaga mawe.
ngoja kwanza, kama kiwanja alichouza huyu Tobias ni namba 590 kwa mujibu wa mchoro huu ni kile kule, hakiwezi kuwa hiki kwa sababu limeonyeshwa na jengo. Mimi najua kusoma kidogo. Ukiona vidubasha hivi kuna jengo kule.
Mheshimiwa Waziri, huo ndio ukweli, kwa sababu mimi mara ya kwanza nilikuja.
Kwa hiyo kile kiwanja atafutwe mwenye nacho, sio Tobias. Hicho cha kwenye kona.
Kile kiwanja atafute mwenye. Sasa wao wenyewe mabwana ardhi ndio wataelewa kwa sababu wameweka na beacon. Exactly, kwa sababu mimi sina beacon za kuweka.
Sawa, kwa sababu ugomvi wetu mimi nitaka kuthibitisha hicho kiwanja cha Tobias.
Aliyeweka nani beacon hizo?
Tobias hana kiwanja kwenye kona. Sasa tuzungumze kilichotuleta viwanja hivi sita.